Sitisha mkataba na kocha msaidizi Marwa Chamberi pamoja na kocha wa viungo Edward Kaziba. Uongozi unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Kagera Sugar jana tarehe 10 ya mwezi wa 10 2024, 10/10 hiyo. Wametoa taarifa kuhusiana na kocha huyo kuachana naye. Bye bye.
Eh, mm.
Kabla ya kuendelea, tumsikilize afisa habari wa klabu ya Kagera Sugar, nimezungumza naye hii leo, Steven Damian, akielezea kile au akielezea sababu iliyopelekea kuachana na makocha hao.
Taarifa ya kuachana na kocha ni taarifa ya kweli, ndiyo. Baada ya vikao vingi vilivyofanyika na kukaa wakakubaliana pande zote mbili baina ya kocha na uongozi kwamba tumefikia mwisho na mwisho huu ni mwisho mwema kwa ajili ya maendeleo ya timu kwa ujumla. Nafahamu toka tumeanza ligi hatukupata matokeo mazuri, kwa hiyo baada ya mechi sisi tunakaa vikao na mwalimu anatuambia nini kimefanya tusipate matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo vimekuwa ni vikao vya maendelezo, lakini majibu yake ni majibu ambayo yanaelezeka, lakini kwa kwetu na kwa mashabiki yamekuwa magumu kuyaelewa, ndio maana tumefikia maamuzi hayo.
Kwa hiyo mpaka sasa timu itakuwa chini ya kocha gani?
Ni mapema sana kuliongelea hilo, lakini ndani ya muda mfupi kuanzia sasa tunaweza tukatoa jibu ambalo litakuwa linaeleweka na ni zuri zaidi kwa mashabiki wetu.
Na sasa hivi labda utuambie hali ya kikosi kuelekea kuwavaa Pamba Jiji.
Hali ya kikosi ni nzuri, tulianza mazoezi juu ya tarehe 9. Tayari wachezaji wote wapo kambini na ninapokuambia hapa wako uwanjani wanaendelea na mazoezi. Tumejipanga vizuri kuwakabili Pamba kwa sababu tunafahamu Pamba ni moja kati ya timu ambayo nayo inapitia katika matokeo ambayo sio rafiki, tunaita matokeo sio rafiki kwa mpira wa miguu.
Ndio.
Lakini tunaamini Pamba ni timu nzuri na watatupa mchezo ambao utatupa ushindani mkubwa sana. Unafahamu Pamba ni majirani zetu, ni watu ambao tunajuana nao vizuri, ni watu ambao tuna mwingiliano kuanzia tabia na mambo mengi sana. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, kwa hiyo wanapokutana ndugu unafahamu nini kinatokea.
Labda neno la kuwatia moyo mashabiki wa Kagera Sugar ambao wana imani mpaka sasa timu yao inakwenda vizuri kuelekea katika mechi zinazofuata za ligi kuu.
Kwa kuwatia imani mashabiki na wapenzi na wanankurukumbi kwa ujumla, niwaambie tu kwamba timu inaenda vizuri, timu iko katika uongozi salama, uongozi ambao unawajali mashabiki na timu kwa ujumla. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi mambo mazuri yataanza kuja, kwa sababu unafahamu Kagera Sugar ni klabu kongwe, ni klabu ambayo inajua nini inafanya. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi kutoka sasa, Mungu akisaidia, mambo yatarudi katika utaratibu.
Haya, huyo ni Steven Damian ambaye ni kaimu afisa habari wa Kagera Sugar akizungumzia kuondoka kwa kocha Paul Nkata, lakini pia kocha msaidizi Marwa Chamberi pamoja na kocha mwingine ambaye wamemwainisha hapa kwamba naye pia wameamua kuachana naye, kocha wa viungo Edward Kaziba. Kwa hiyo sasa hivi sasa nimemuuliza hapo timu itakuwa chini ya nani?
Mm.
Yeye mwenyewe kasema ni mapema sana kuzungumza.